Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, ni siku nyingine pendwa kabisa, na nikujuze tu kwamba kazi moja ya walimu ni kutusahihisha pale ambapo tunakuwa na ukakasi. Vivyo hivyo katika mpira wa miguu, kazi ya wachambuzi ni kutupa kile ambacho pengine kinatutatiza katika mpira wa miguu. Moja kati ya kitu ambacho nafurahia ni kuweza kuzungumza na wachambuzi, lengo ni kuweza kupata faida, mimi mtangazaji na wewe mtazamaji wa Simba Fans TV. Lengo ni kuweza kuwa na uwanda mpana wa ufahamu katika mpira huu wa miguu. Nimefunga safari hadi kwa Dominic Salamba, mchambuzi bora hapa nchini Tanzania, kwa ajili ya kuweza kupata dondoo mbili tatu katika safari ya Champions League ya Simba Sports Club. Na nikwambie tu kwamba Simba Fans TV tunadhaminiwa na ABC Emporio. Hawa wanauza vigae, lakini pia wanauza sanitary wares na taa kutoka makampuni makubwa. Wanapatikana Morocco jijini Dar es Salaam. Tunao pia Royalty Visa Card. Bana, kadi yao hawa unaweza fanya manunuzi katika mitandao, lakini pia unaweza pata discount ama punguzo la bei katika vituo mbalimbali vya mafuta ama migahawa. Wanapatikana Mkwepu Posta jijini Dar es Salaam. Tunao pia Printers Service Support. Hawa ni watengezaji na wauzaji wa printers katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Wanapatikana China Plaza Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na mwisho ni Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa bana ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi katika mkoa wa Dodoma pekee. Kuna naweza kusema kwamba ni kama chagizo ama ni kama ongezo la wadhamini hawa ambao ni kutoka kwa semaji letu la CAF Ahmed Ali bana, ametoka kuanzisha kampuni yake ya usafirishaji wa magari, kuagiza magari Auto Medal ama Medal Motors. Hawa bwana wanajishughulisha na kuagiza magari, wanakuambia agiza leo, endesha kesho. Wanaagiza magari kutoka nchi mbalimbali kubwa duniani ikiwemo Japani, Singapore, UK, USA, Dubai, na nikwambie tu wanapatikana Dar Free Market jijini Dar es Salaam. Nambari za simu ni 0748 898 888. Hii ni kazi ambayo ameifanya semaji la CAF Ahmed Ali, na sisi kama Simba Fans TV tunamuunga mkono kwa kazi ambayo anaifanya. Na kwenda kufungua majadiliano yangu hapa na kwenda kufungua mahojiano yangu hapa na Dominic Salamba. Usiniache mpaka pale ambapo nitakupa mkono wa kwaheri. Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Michael Isaya nyuma ya kamera. Twenzetu tukazungumze na Dominic Salamba. Kaka, habari yako?
Salama za kwako bwana?
Salama kwema.
Tunamshukuru Mungu.
Za siku nyingi.
Siku nyingi ni nzuri, mambo yanaenda vizuri, tunashukuru tuko salama, mambo yanaenda vizuri kama kawaida.
Maisha na familia kwa ujumla
Tunamshukuru Mungu anakwenda vizuri pia.
yanakwenda vizuri?
Yeah.
Sawa. Brother, nataka tuzungumzie tu kwanza pazia la ligi kuu limeshafunguliwa, lakini hivi sasa tension ya wanasimba ni kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu tayari katika ligi ya NBC wameshafanya makubwa, wana alama 6, lakini pia wana magoli 6 ambayo yamewaweka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Tuzungumzie kwanza safari yao, ile akili yote ya wanasimba kuelekea Champions League. Pengine hadi hivi sasa hawajafahamu wanakwenda kukutana nani. Mchezo wa kwanza African Sports dhidi ya Power Dynamos. Power Dynamos alifungwa pale ugenini 2-1. Mentality ya wanasimba ikaaje kwa ajili ya mchezo huo wa raundi ya pili kwa msimu huu 2023-2024?
Nafikiri kwa wanasimba yeyote ambaye atakwenda kupatikana kati ya Power Dynamos au African Stars, manake itakuwa ni kitu kwao cha kawaida, kwa sababu ukiangalia kwenye profile level kwa maana ya ligi ya Namibia pamoja na ligi ya Zambia ni ligi ambazo ziko chini kwa ligi ya Tanzania, lakini pia ukiangalia kwa maana ya profile ya mafanikio ambayo Simba ameweza kuyakusanya katika ushindani kwa maana ya soka la Afrika kuanzia kwenye klabu bingwa mpaka kwenye kombe la shirikisho, amepiga hatua nyingi ukompea na Power pamoja na African Stars, wote ndio kavyo wanaanza kujitafuta, lakini hiyo haiwezi kutoa ugumu wa mchezo wenyewe, lakini inaweza kusaidia kuweza kupatia mwanga na kuona kwamba Simba ni timu ya namna gani na wana nafasi kubwa ya kuweza kupenetrate kuingia kwenye hatua ya makundi. Lakini pia utazungumzia kikosi ambacho wako nacho katika msimu huu, ni miongoni mwa kikosi ambacho kimesheheni nyota bora, na sio bora tu, nyota ambao wana experience kubwa na soka la Afrika, hasa kwenye level kuanzia nusu finali na kuendelea. Na matamanio ya wana Simba wengi ni kuona timu yao sio inaingia makundi, sio inaingia robo finali. Matamanio ni kuweza kuona klabu ya Simba ikivuka hatua ya robo kwenda hatua ya nusu, kwa sababu kwenye hatua ya robo wameshaingia zaidi ya mara nne. Kwa hiyo ukiona umeingia mara nne, maana yake unakuwa na kila sababu ya kuweza kupiga hatua ili kuweza kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo maandalizi ambayo wameweza kuyafanya kule nchini Uturuki, wamekuja hapa, mechi ambazo wamecheza pamoja na kundi jipya la wachezaji, lakini mwalimu ameendelea kuunganisha kikosi, na kadri unavyozikwenda unaanza kuona Kikosi kinabadilika kwenda kwenye ubora ambao watu wengi walikuwa wanatarajia katika msimu hasa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Tukizungumzia matumaini pekee ya wanasimba yamebebwa na Robertinho Oliveira, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa aina ya Simba ambavyo inacheza, umeona michezo kadhaa ya ligi, lakini pia umeona mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Pengine kuna indicator ama viashiria vyovyote vya Simba kuweza kuanza vizuri katika Champions League, lakini pia kufikia yale ambayo wameyakusudia kuyafikia msimu huu.
Nafikiri mwanzo ni mzuri kama tulivyozungumza, uwezi ukapata timu ambayo imebalance kwenye maeneo yote ndani ya muda mfupi. Ukiangalia muda ambao timu ilikuwa imekaa kambi kule nchini Uturuki hakukaa zaidi ya wiki 3, lakini wamekuja hapa, wameingia kwenye Simba Day, wamekwenda kwenye michuano ya Ngao ambayo wamefanikiwa kuweza kuichukua baada ya misimu miwili kuweza kuipoteza. Wameingia kwenye ligi, wana mechi mbili ambazo wameshinda kwa maana ushindi wa 100% wakiwa na goal difference magoli 4, kushinda magoli 4 na baadaye magoli 2. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tayari wameanza kutengeneza ile winning mentality ambayo ni kitu cha msingi sana kwenye timu, kutengeneza hali ya kushinda. Lakini pia changamoto iliyopo ni bado mwalimu hajapata kikosi cha kwanza kutokana na kuwa na kundi kubwa la watu wenye ubora. Kwa hiyo itamchukua muda, lakini inamchukua muda huku akiwa na faida ya kuendelea kupata matokeo. Na uzuri timu ambayo anakwenda kukutana nayo katika hatua ya raundi ya kwanza kabla ya kuingia kwenye hatua ya makundi ni timu ambayo zote mbili hazina CV au hazina ukubwa wa kutisha ukompea na Simba. Kwa hiyo itampa nafasi ya kuweza kujipanga. Kwa hiyo naamini mpaka kuingia kwenye hatua ya makundi na huku tena watakuwa na mechi za ligi, itakuwa ule muunganiko, ile chemistry itakuwa imepatikana na tutakwenda kushuhudia kikosi ambacho kitakuwa kina ubora, kwa sababu ukiangalia watu ambao wamewachukua ubora wao ni wale wa juu. Kwa hiyo ni kosa, ni jambo tu la Robertinho kuweza kuwaunganisha ili apate kikosi ambacho kitakuwa kina uwiano mzuri na kwenda kutetea au kwenda kupambania mataji ambayo msimu uliopita walikuwa wameyapoteza kwa ndani, lakini pia kwenda kuvuka hatua ya makundi, robo finali na kuingia nusu au pengine kucheza mchezo wa finali ya kabingwa barani Afrika.
Wahenga wanasema samaki siku zote hafunzwi kuogelea. Jean Oto Baleke, michezo miwili ya ligi Mtibwa, lakini pia Dodoma Jiji anafunga katika michezo yote miwili, ana goli mbili hivi sasa katika michuano ya NBC. Pengine mwalimu Robertinho ana jukumu gani la kuhakikisha performance aliyoionyesha katika michezo ya ligi anakwenda kuihamishia katika Champions League msimu huu?
Nafikiri moja ya faida ambayo Robertinho amekuwa nayo ni kuwa na safu ya ushambuliaji ambayo ina wachezaji wengi wenye ubora na kupelekea kuwe kuna ushindani kuanzia kwenye uwanja mazoezi. Ndio maana kila ambaye anapata nafasi anaweza kuitumia. Utamzungumzia Baleke ameweza kufunga, lakini pia utamzungumzia Phiri naye ameanza kufunga, unamzungumzia Onana naye anafunga, bado Boko hajaanza kukliki naye ana uwezo mkubwa wa kufunga. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kina nyota ambao yeyote ambaye anakwenda kuanzishwa anaweza kwenda kutoa kitu. Kwa hiyo mwalimu anakuwa anampa furaha kwa sababu anakuwa ana kazi chache ya kuweza kuongeza ile hamasa ya kucheza, kwa sababu wao wenyewe wanapambana ili kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kikubwa tu ni kwenda kuwaunganisha, kutengeneza partnership ambayo itakuwa ina ubora wa hali ya juu. Je, itakuwa ni ya Baleke pamoja na Onana au itakuwa ni ya Baleke pamoja na Boko au itakuwa ni ya Baleke pamoja na Phiri? Kwa hiyo ni kazi ya mwalimu kuhakikisha kwamba anakwenda kutengeneza huo muunganiko ili baadaye timu iwe inatengeneza uwiano mzuri wa kinamba kwa maana matokeo, lakini pia itengeneze uwiano mzuri wakati ikiwa inashambulia na wakati ambao ikiwa inashambuliwa, kwa sababu timu ni mchezo wa wachezaji wote 11, lazima wote mnahusika kwenye matukio yote ya mchezo ili kutengeneza uwiano ulio sahihi kwenye sehemu ya kiwanja.
Nikukumbushe kidogo ama niwakumbushe pia watazamaji wa Simba Fans TV, msanii ambaye ni shabiki wa Simba Tundamani aliimba kwamba tumeingia makundi, tumempiga mtu nje na ndani. Hii ni msimu uliotamatika, wakamalizia kwamba hata haturingi. Mmoja kati ya mtu ambaye alicheza vizuri katika michezo ile ya michezo ya awali ni Moses Phiri, mchezaji ambaye alikuwa na kiwango bora chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda. Ametoka kufunga mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, wanakwenda kufungua kurasa ya Champions League. Tunategemea kuyaona yapi katika Champions League kupitia kwa Musa Phiri ambaye pengine tunasema ana exposure and experience kubwa katika michuano hii ya Champions League?
Nafikiri ubora wa Phiri unafahamika tokea yuko Zambia, amekuwa ambaye ana experience kubwa, ana ubora mkubwa, isipokuwa tu alikuwa amepata changamoto za kiafya ambazo mwanadamu yote anaweza kazipitia, na unapopata changamoto inaingia kwa mara moja, lakini kuja Changamoto na kupata utimamu wa 100% sio kitu cha dakika 5 au siku 3, ni kinachukua muda sana.
Ndio.
Kwa hiyo amekaa nje muda mrefu kutokana na hali ambayo alikuwa nayo.
Muda mrefu, ndio.
Kwa taratibu anaanza kurejea kwenye ubora ambao alikuwa nao na tayari ameanza kuonyesha. Kwa hiyo nafikiri ni jukumu la kwa maana ya technical bench kuweza kumpatia mazoezi mazuri, kumfanya aweze kuwa fit kwa maana ya ile fitness level yake, lakini pia ni jukumu la mwalimu naye pia aweze kumpa nafasi ili kuweza kurudisha hali ya kujiamini, lakini pia aweze kupata match fitness na kuweza kuisaidia Simba. Uzuri wa Phil, anaweza kushambulia kutokea katikati, lakini pia anaweza kutokea pembeni na baada ya kupata matokeo, na ni miongoni mwa watu ambao wana target nzuri sana kuweza kuona goli na kuweza kufunga katika mazingira ambayo ulikuwa huwezi kutaraji.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi nafikiri akiwa kwenye utimamu wa 100% ana uwezo mkubwa kwenda kuisaidia Simba na hasa kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio. Nilisema kwamba ni lazima nitamtafuta Dominic Salamba, nikimpata swali hili lazima linamhusu. Combination ya Musa Phiri, Clatous Chota Chama, Kibu Dennis pamoja na Luis Jose Miquissone. Hawa ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, ni wachezaji ambao mechi dhidi ya Dodoma Jiji kuna kitu alikionyesha pale katika dimba la Uhuru. Pengine utueleze endapo combination hii mwalimu akawa anaitumia katika michezo inakwenda kuleta faida gani kwa upande wa Simba Sports Club?
Kwanza ni watu ambao wamecheza kwa muda mrefu, ni jambo la kwanza, kwa sababu unapomzungumzia Phil, unapomzungumzia Chama, unapomzungumzia Luis Miquissone, unapomzungumzia Kibu, ni watu ambao wamecheza kwa muda mrefu, kwa hiyo wanafahamiana. Chama akichukua mpira anajua kwamba saizi Phil atakuwa ipo kwenye eneo gani.
Ndio.
Akichukua mpira Jose Luis Miquissone anajua Chama au Phil au Kibu atakuwa sehemu gani. Kwa hiyo kufahamiana kwao kuna kwenda kuongeza kitu cha ziada na kufanya waweze kuwa comfortable kwenye sehemu ya kiwanja, sababu tayari wanafahamiana namna ya uchezaji na namna ya kuweza kutumiana. Kwa hiyo nafikiri mwalimu ameshaona katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji ambacho alikitoa. Kwa hiyo kubwa ni kuendelea kutengeneza huu muunganiko ili kufanya uweze kuwa bora na watengeneze hali ya kujiamini. Na uzuri wa Simba ndio miongoni mwa timu ambazo ni timu pekee ambayo ina michuano mingi katika msimu huu, kwa maana wana michuano ya Super League, kwa maana ya African Super League, wana klabu bingwa, wana kombe la ligi, wana kombe la FA, michuano minne mikubwa ambayo wanaenda kuwania, wakati mwingine za michuano mitatu, miwili mpaka mmoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe na kikosi ambacho kitakupatia option nyingi.
Ndio.
Kuna mechi za klabu bingwa unajua unakwenda kumtumia nani, kuna mechi za Super League unajua unakwenda kumtumia nani, kwenye mechi za ligi unajua nani unakwenda kumtumia, kwenye mechi za kombe la FA.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe na namna ambavyo unatengeneza kikosi chako ili kuweza kwanza ku overcome ile fatigue, kwa sababu kuna wakati inafika hatua ndani ya siku 10 unatakiwa uwe na mechi 3 mpaka mechi 4, kitu ambacho wakati mwingine kama una timu ambayo ina ubora huwezi kuweza kukimanage, lakini kwa kikosi ambacho wako nacho maana yake wanaweza wakamanage kuweza kupambana kwa mechi za ligi, lakini pia kwa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ubora ulionao wa kina Phil utakwenda kufanya mwalimu aweze kuwa comfortable na kuwa na uwanja mpana wa kuweza kuchagua nani aanze katika mechi ipi ya mashindano ipi.
Simba Fans TV, huyo ni Dominic Salamba, mwalimu na pia ni mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania. Nimefurahi kwa yale ambayo nimeongea naye, natumai umepata faida kubwa wewe mtazamaji wa Simba Fans TV. Wahenga waliwahi kunena ya kwamba hakuna marefu yanayokosa mwisho. Hapa ndipo mwisho wa mazungumzo yangu mimi Khamis Junior dhidi ya Dominic Salamba. Nikukumbusha tunapewa nguvu kubwa sana Simba Fans TV na ABC Emporio, Royalty Visa Card, Kabi, Bricks Group of Company Limited, Printer Service Support na Medal Motors. Hawa ni wadau wetu wakubwa, wasiliana nao kwa huduma bora zaidi. Michael Isaya nyuma ya kamera, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Simba Fans TV.